Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Mechi ya juzi tumepata pointi 3, na hapa tunapoenda kucheki mechi ya Yanga tunatakiwa tufanye chochote ili tupate pointi. Kwa wachezaji wangu mimi tayari wako tayari kiakili, na kama hivi tumekuja viwanjani hapo kufanyia mazoezi vitu ambavyo tutaelekezwa na mwalimu, ili tuangalie ni jinsi gani tunaenda kuikabili Yanga. Na kuhusu mastreka wao, of course wana mastreka wazuri, lakini hata mimi pia mzuri. Kwa kila mtu akatumia uzuri wake hiyo siku ya tarehe 23.
Wachezaji wako vizuri na wako tayari kwa kufanya kazi na wanapokea yale ambayo tunawatuma, na ndio maana wamebadilika sasa hivi wanafanya kazi. Mpaka sasa tunamshukuru Mungu, tuko vizuri na tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa Jumapili na Yanga, na maandalizi ni mazuri. Sisi tunahitaji pia kupata point kulingana na position ambayo tupo sasa hivi kwenye msimamo. Tunahitaji kupata point zaidi, pointi 3 muhimu sana kwetu sisi kwenye huo mchezo. Na pia unapokutana na timu kama Yanga, na sio Yanga tu, hata Simba, ni timu ambazo zina experience players na ni timu ambazo zina focus, na kila timu iko na malengo yake. Yenyewe ilikuwa ina focus kwa ubingwa, lakini pia zinapokutana na timu ndogo kama hizi, watu wengi washaweza kuweka kwamba lazima Yanga ashinde, lazima Simba ashinde, sio? Kwa hiyo sisi kama